Yake ikichagiza goli la pili la wekundu wa Msimbazi Simba ikifungwa na mchezaji ambaye ni ingizo jipya Nelson Okwa. Ufundi ambao ulitumika katika ufungaji wa goli lile hapa na pale zikihusika sana, lakini Mwamba Lusaka Clatous Chota Chama pia akihusika katika kutengeneza nafasi nzuri kabisa baada ya zile kosa kosa, hatimaye kitu kikaingia kambani. Hilo lilikuwa ni goli la pili. Turudi sasa.
Kuna kutengeneza afu kuna kupika. Chama alipika lile goli.
Kaliwekea viungo pale.
Alifanya upishi mmoja wa hatari sana. Unajua kuna utulivu ambao mchezaji anapaswa kuwa nao, na ni utulivu ambao kuna nyakati Chama amekuwa akiutumia. Kuna eneo unapiga hesabu zako kwa haraka haraka, unasema kabisa angekuwa fulani hapa, aidha angetoa pasi ambayo haitafika ama angejaribu kupiga na ikawa sio sawa na kukosa goli. Lakini utulivu mkubwa, subra aliyokuwa nayo.
Yeah.
Bwana, tu watu tunaopenda kuona mafundi, tunapenda kutazama vitu vile.
Ni mchezaji ambaye hakuwa anakubali kushindwa kirahisi rahisi, kwa sababu ingekuwa ni mwingine huenda labda mpira ule ungetoka nje, lakini bado aliona kwamba kuna nafasi na akaitumia.
To be honest.
Nije sasa kwa Hans Rafael, mmoja kati ya watu ambao walitazama mchezo ule na mmoja kati ya watu ambao wanatupiaga madodoso madodoso kupitia ukurasa wake wa Instagram kwa ukaribu kabisa. Hans Rafael, umeutazama mchezo, tumwangaze Kibu Dennis na nafasi ambayo alipata na goli ambalo alilifunga. Mimi nimeweza kusema kwamba nimemuona Kibu D kama ambavyo nilikuwa nikimuona kwenye msimu ule uliopita, japokuwa alikuwa ana ups and down, lakini nimepata kuona ule ubora ambao kuna mwanzo tu alipoingia Simba alikuwa akiuasha namna ile, kwa jinsi ambavyo goli ile amelifunga moja kwa moja, mchomo ukaingia kambani.
Yeah. Mchezaji, ligi inapomalizika mnakwenda mapumzikoni, mnarejea kwenye pre-season afu ligi inaanza. Mara nyingi sana makocha waga wanaambia wachezaji kwamba angalia the spotlight of excellence, tazama mwangaza wako wa mafanikio afu endelea nao. Kama ulimaliza ligi vizuri, basi unatakiwa kuanza vizuri ligi. Ndio kitu ambacho Kibu ameweza kukifanya, na nimependa idea ya mwalimu jinsi ambavyo anawatumia wale watatu wote wa mbele kwamba wote wanaweza kubadilishana nafasi. Inaonekana kama kocha Maki anapenda wale versatile strikers, yani wale washambuliaji ambao ni viraka, wana uwezo wa kucheza maeneo nafasi zote tatu, kwa sababu anataka waweze kubadilishana. Kyombo akiingia kati, Kibu anakwenda kushoto, Sakho yuko kulia. Sakho akienda kushoto, Kibu yuko kulia, Kyombo yupo katikati. So kumekuwa kuna hiyo hali, na maybe ili niweze kuelezea watu waweze kunielewa vizuri, na ndo wanaweza maybe kuelewa Kibu alikuwa anacheza vipi. Kwanza nianze na idea ya mwalimu kocha Maki. Idea mimi ndo kitu ambacho nilikuwa nataka kuona kwamba anataka Simba icheze vipi, kwa sababu ni mwalimu mpya na performance kwangu mimi sikuweza kuangalia sana kwa upande wa performance. Nilitaka kuona idea kwamba anataka kuona timu yake inacheza vipi. Build up ilikuwa nzuri sana. Alikuwa anacheza na namba 10 wawili, Sakho kuna wakati alikuwa anaingia katikati, Okra anashuka kwenye double pivot kwenda kuungana na Kanute, alafu Mkuda anashuka katikati ya Otara na Inonga kwenda kutengeneza back three wakati timu inatengeneza mashambulizi. Alafu wakishapokea mpira anakwenda pembeni kwenye channel, alafu ikishaenda kwenye channel pembeni anawataka kama ni Sakho au Kibu Dennis waingie ndani kwa kasi ya ajabu, waweze kutengeneza nafasi labda kwa Kyombo au waweze kupiga mashuti. Na ndio maana unaweza kuona aina ya magoli mawili yalivyotokea, ni kama watu walitoka kwenye channel kwa nguvu ya hatari kweli kweli. Kibu alitoka pembeni kwa kasi ya ajabu akaenda kushuti. Goli la pili Israel Mwenda ilipigwa cross, akaingia ndani kwa kasi ya ajabu akaenda kucreate, Mwamba akapiga ikagonga mwamba, ndo kaenda kumkuta Chama ka create, Okwa akafunga. Kwa hiyo ni idea ambao watu walikuwa wanataka kuiona na mimi nilikuwa nataka kuiona. So kwangu mimi nawapongeza Simba kwa kile ambacho wamekifanya. Watu walikuwa wanategemea kwa siku moja waweze kuona kikosi bora, performance bora kama Barcelona ile. Guys, hamwezi kuona hicho kitu kwa sababu watu wametoka mapumzikoni, timu imefanya usajili zaidi ya wachezaji watano, mwalimu ni mpya, so usitegemee performance ambayo ni bora ndani ya siku moja. Tumeona hata wenzetu kule Ulaya, sijui Liverpool wameshinda, I mean wamesare, lakini kiwango hakikuwa kizuri. Chelsea wameshinda, performance haikuwa nzuri. Arsenal walishinda, kuna muda ambao Crystal Palace walichukua walidominate mpira. Kwa hiyo unategemea kwamba kadiri muda utakavyokuwa unasogea ndivyo timu itakuwa inakaa poa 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 na performance watu wataanza kuenjoy zaidi.
Sawa sawa, wachezaji wapya wamepata nafasi jana ya kuanza.
Tunaona alianza Ouattara namba 4 pale, lakini Okra naye alipata nafasi ya kuanza. Tutakuja kumzungumza Habibu Kyombo ambaye pia kuna tofauti fulani hivi aliuonyesha, lakini tuwaangaze wachezaji wapya ambao walianza kwa siku ya jana. George Ambangile, performance yao kwa ujumla, na ni wachezaji wengine, kuna ambao walijiunga mapema zaidi, lakini kuna ambao walichelewa kidogo.
Kwa hapo hapo kwa wachezaji wapya ambao umewazungumza, nafikiri specifically George ulikuwa unamzungumzia Victor Akpan kabla ya kwenda Simba, na kuna vitu ulitamani kuviona anavifanya. Wakati mchezo unaanza, of course alikuwa bench, na katika eneo la kiungo ni maeneo ambayo mi binafsi sikuridhika. Ni eneo ambalo ndilo ambalo linautuliza mpira na kufanya umiliki kuwa mkubwa. Hilo alikuonekana kwa 100%. Baada ya kuingia Victor Akpan, kuna tofauti gani ambayo uliiona pale ambapo unatamani kumwona anafanya shughuli zake na atakuwa na faida kubwa kwa Simba, pameanza kuonekana ama bado hajapewa uhuru ambao anastahili kupata?
Bado nafikiri sijui kama ni pressure ya mashabiki ilimkuta, akuwa himself, yani yeye kama yeye kujiexpress uwanjani kwamba okay, nishakuwa mchezaji wa Simba na tayari nimeshapewa jezi, nilisajiliwa kwa sababu aliona uwezo wangu Coast. Kwa hiyo natakiwa niingie uwanjani nioneshe kile ambacho kiliwashawishi mpaka wanisajili. Naelewa sio wachezaji wote labda katika game ya kwanza mashabiki wamejaa alafu akawa yuko okay. Kuna wengine ni kama labda wanataka too much au wanataka kujificha. Huwa katika sehemu zote hizo pande zote mbili za shilingi huwa zinatokea. Nafikiri Akpan ni kuna muda ni kama vile hakutaka kuonesha ile haiba yake kwenye mchezo kwamba personality, a big personality.
Yeah.
Unajua hivyo kwa Coast ni kama alikuwa anaangalia kushoto kulia, I'm the boss kwenye midfield. Yani midfield mimi ndo boss. Kwa hiyo nitaonesha ile haiba yangu kwamba nini naweza nikakifanya. Kwa sababu kwenye Simba anaweza akaangalia kuna Chama, kuna Okwa, kuna Mkude bado yupo, Mkude ni keep it simple. Sometimes ukifanya sana vitu kwa simple inaondoa ile game, ile natural game yako. Kwa hiyo ni kama vile alikuwa in and out kwenye game. Alivyoingia tu touch mbili tatu za kwanza zilikuwa okay. Dakika zilivyoanza kwenda ni kama vile saa kaanza kama kuwa na wasiwasi, ngoja niupate mpira niuachie kwa Okwa haraka, niuachie kwa Mkude haraka. Kwa hiyo ikawa kama vile hakuwa vile ambavyo labda hata mimi nilitamani awe na najua nini ambacho anaweza akakifanya. Nafikiri pia kulikuwa na mabadiliko ya systems.
Yeah.
Mark ametumia karibia mifumo mitatu jana. Yaani dakika kuanzia tu dakika 10 kwa mfano za kwanza ilikuwa ni flat 4-4-2. Muda ulivyozidi kwenda ukaona Okra aka switch. Maana Kibu ilikuwa kama ndo alianza mbele na Habibu.
Kiombo.
Kwa hiyo baadaye ika switch, Kibu ikabidi aende pembeni ambapo alikuwa anacheza Okra, Okra akaenda kucheza kwenye namba 10. Baadaye alipofanya substitution, alipoingia kina Shomari Kapombe akaswitch kwenda kwenye back 3.
Hapo kwenye back three sasa tuzungumze.
Yes, akaswitch tena kwenda kwenye back 3.
Nimeona Inonga yuko pembeni kabisa.
Yuko left sided center back, Ouattara katikati, Kapombe right sided center back.
Yes, left sided, yes. Katikati alikuwa kulia.
Na hata kwenye hiyo back 3 ilianza kama Okwa alianza wing back wa kushoto, wa kulia Banda, baadaye Mzamiru ndo akaja huku, Okwa ikabidi aingie ndani kucheza na Akpan, kwa sababu Mkude alitoka pia na kwa Okwa ikabidi aende kucheza na Akpan katikati, Mzamiru wing back, wing back mwingine alikuwa Banda. Chama pamoja na Phiri walikuwa wanacheza namba 10 wawili nyuma ya Dejan. Kwa hiyo ndio akabadilisha pia. Kwa hiyo alikuwa ajaribu tu kuangalia labda ku accommodate wachezaji wengine uwanjani kwamba okay kaingia, kwa sababu wakati naona substitution ya Kapombe and then pia Zimbwe alitoka, nikasema okay, Kapombe atacheza left back, hiyo itakuwa vipi? Baadaye nikaiona back 3.
Yes.
Na hiyo back 3 nikasema okay, uwanjani hakuna natural full back yoyote yani. Kwa hiyo nani na nani watakuwa wing backs. Kwa baadaye naenda kuangalia Mzamiru pamoja na Banda. It's possible, yani sio lazima kwamba, maana watu hii ndio kidogo wajiuliza, sio lazima wing back awe full back kwamba aenda akacheze wing back, sio lazima. Yani mfano hai tu Brighton wing back, sio lazima sana yani awe nacho, na muda huo huo ana Tariq Lamptey ambaye ni natural full back anacheza wing back. So alikuwa amejaribu kuwa flexible kocha, na nafikiri alikuwa anataka kuona karibia wachezaji wote uwanjani, hawakucheza wote, lakini kuna baadhi ya sura labda alikuwa anataka kuziona uwanjani nini kinachoweza kutokea. Kwa hiyo kwa Akpan pale nafikiri kwenye ile sehemu ya midfield ya Simba, Simba saizi wana wachezaji wengi sana kwenda mbele ambao wenye kasi, yani a lot of pace.
Viberenge wako wengi.
Yes. Kwa hiyo Unahitaji kuna muda ku control game na kuna muda unahitaji ku release pass mapema. Baada ya mechi nilimsikia alikuwa anahojiwa Maki pamoja na Gift Macha. Kuna wakati Maki alikuwa anasema pale kuna muda tulikuwa tunachelewa kurelease mpira, yani kuuachia mpira kwenda mbele.
Ilionekana dhahiri.
Yes, kuna muda tulikuwa tunachelewa, lakini kipindi cha kwanza kuna muda walikuwa wanaharakisha sana kupiga pasi bila sababu ya msingi. Kwa mipira ikawa inapotea. Matokeo yake St George walikuwa wanawashambulia Simba kwenye turnover nyingi sana. Kwa hiyo ni sehemu ambayo nafikiri inabidi Maki atakuwa anaiangalia, ataona okay, labda alipoingia Chama, issue ni kwamba Chama sio a deeper midfielder, yuko juu zaidi, aidha kwa namba 10 ama kama ataamua kucheza namba 8 wawili pale central midfield, sehemu ya Mzamiru, Akpani, Mkude, Kanuti, nani mwingine, central midfield pale ndo panatakiwa wale ambao wanaocheza pale sasa inabidi calm down, calm down.